Kwa majina naitwa Angela Steven Chomora au Mama Ibrahimu. Wengi wanapenda kuniita Mama Imela kwa sababu hiyo Imela inaunganisha majina ya watoto wangu wote watatu. Mungu amenipa neema ya kuwa mama na watoto watatu, Ibrahim, Melania na Rafaeli. Nimeokoka, nampenda Yesu, niko Dodoma mjini, Chang'ombe Extension, nasali kwa mchungaji Gerard Muhinga, EAG Team na Dani West. Na katika kwaya yangu kwenye swala la uongozi, mimi ni bibi afya au ni mshauri katika kwaya yangu. Kwenye kwaya lazima kuwe kuna bibi afya au bwana afya. Kuna sasa hivi watu wengi wanapenda kuvaa mavazi ambayo hayana ushuhuda. Kwa hiyo mimi nasimamia kwenye hilo. Kuna watu wanapenda wanasuka nywele za kileo ambazo hazina maadili kutokana na imani yetu tuliyoiamini. Unakuta mtu anajipaka anajipaka urembo mwingi ambao kwenye maisha ya kawaida ina maana anakuwa ni kama mtu wa dunia ambaye hana wokovu huo. Kwa hiyo kwenye kwaya ina maana kwaya ni huduma ambayo inatumika pamoja na mchungaji. Kwa hivyo sasa mimi ikiwa kama bibi afya lazima nilisimamie hilo. Nikiona mwanakwaya yuko tofauti, yani amekuwa kidunia zaidi, ina maana hiyo inakuwa haijengi ushuhuda. Kwa hiyo lazima nimwambie kwamba leo utoimba kwa sababu umetuvalia nguo ambayo inabana au ina mpasuo mkubwa au ni fupi sana au umesuka nywele ambazo haturuhusiwi kuzisuka. Sisi kwa imani yetu EAGT sio Mnadani West tu, niseme kwa Tanzania mzima, haturuhusiwi kujipaka makeup au kujichola wanja mkubwa kwenye nyuso zetu, kwa sababu hivyo vitu sisi tunaamini kwamba havina ushuhuda, na wala haturuhusiwi kujichubua, haturuhusiwi kuvaa nguo fupi inayovuka magoti, lakini pia haturuhusiwi kuvaa nguo ambayo inabana. Tunaruhusiwa kuvaa nguo ambazo zina ushuhuda, unaweza ukaenda mahali popote. Hichi kipengele ni kigumu sana kwa upande wa wanawake kwa sababu ndio wenye mambo hayo. Unakuta mtu anataka avae yani kama fulani alivyovaa, lakini sasa anashindwa kujitofautisha kwamba yeye anachokiamini na mwenzie ni vinafananaje. Ni tunarudi pale pale kwenye masuala ya dini, na ndio maana hata sisi hatuwezi kuingilia imani ya mtu mwingine anavovaa au anavyoabudu na sisi tukafanya vile. Sisi tunavaa, unavaa kama ni gauni lako refu, kama ni sketi yako ndefu. Unakuta kanisani kwenye huduma watu wakiwa wanaombea, anaweza akatokea mapepo. Sasa kama mtu amekuwa na mapepo, huwezi, yani nguo yako inakuzuia hata kuinama. Utainamaje sasa umuombee yule? Kwa sababu umevaa nguo ambayo imekuwa fupi sana. Au umechukua wigi umelivaa, mtu ana mapepo, umeinama, kalivuta, kaling'oa, tayari inakuwa tayari unawatoa watu kwenye uwepo wa nani? Wa Mungu. Au umesimama unaimba pale mbele madhabahuni, kuna step mtu anatakiwa uruke, uiname, uyumbe, ile wigi likaja likaruka likaenda kule mbele, tayari unawatoa watu kwenye uwepo wa Mungu. Kwa hiyo ina maana unajua masuala ya Mungu lazima tuwe serious. Yaani swala la Mungu huwezi kulifananisha na kitu chochote kile cha kidunia. Yaani kiufupi Mungu haingiliwi kwenye kitu chochote. Cha msingi ukiamua kubaki na Mungu, baki na Mungu. Zingatia hilo. Watu wanachana nywele zao vizuri, wanapendeza. Mtu anajipaka tu mafuta yake ya kawaida na anakuwa tu ana kala nzuri ambayo haina question mark nyingi. Kwa sababu yani sasa hivi makanisani ni kama tumeingiliwa. Yani tumekuwa wakileo. Yani ule udunia tumeshauleta ndani ya kanisa. Ni hatari. Ni hatari sana. Kwa sababu ikitokea tofauti na hapo, ameenda kusimama pale mbele, nguo iko fupi hapa, wa kwanza kuulizwa ni bibi afya. Mwanakwaya wako wakati anaingia hukumuona akiwa kwenye huduma hii. Na tayari unakuta pale watu kanisani wengine wamekuja siku hiyo kwa ajili ya kuokoka. Wanafika pale wanakuta mtu anaimba kwa akavaa sketi kifupi mpaka hapa. Mtu anarudi nyuma. Anaona kumbe kule nilipo na hapa nilipokuja ni maisha tu yale yale. Yaani sasa hivi tumekuwa tuna wokovu, tunaochukulia wokovu ni kitu cha kawaida. Kwamba nikiwa kanisani nimeokoka. Nikienda mtaani narudi kwenye maisha yangu ya kawaida. Sasa vile watu wanajitahidi kuviingiza sana kanisani na sisi na hatuvitaki. Kwa mfano kama mimi kwenye kwaya, huwezi ukaja umevaa hivyo na nikakuangalia. Nitakuchukulia hatua. Ukiwa mkaidi nitakupeleka kwa mchungaji. Huwezi, unaweza ukatupisha ambao wana shida kuendelea. Kwa mfano mimi nipo kwenye bibi afa kwenye kwaya yangu, wengine wapo kwa wamama, kuna mwingine yupo kwa wababa, mwingine yupo kwa watoto, kwa vijana pia. Yani tunachungana sisi kwa sisi. Kiukweli nilitamani kwa makanisa mengine, hebu tubaki kwenye kweli ya Mungu. Yani pale tuliposimamia ni tusimame hapo hapo.
Yaani wewe ukishaokoka huwezi kujifananisha na mtu mwingine. Maana wewe tayari umeokoka, uko huru na uko huru kweli kweli.
Inawezekana ni fashion tu.
Hapana, fashion zipo. Fashion zipo ambazo zinaruhusiwa, lakini sio zile za kidunia. Huwezi kuja kanisani umenivalia umeacha mgongo wazi ukasema kwamba ni fashion.
Tukisema tumeokoka ili tuaminike sana.
Tuseme tu ni kwamba kwanza jamii yenyewe inaanza kuamini kwenye wokovu wako kwa muonekano wako wewe. Kitu cha kwanza muonekano ndio unaanza kumfanya mtu aaminike katika jamii. Lakini ukishakuwa na muonekano wa kidunia, ina maana hata mtu huwezi kwenda kumhubiria neno la Mungu akakusikia na akakuelewa, anaona kama unampigia tu makelele.